Bado wapo wapo sana bwana, hongera kwao klabu ya Juventus. Usiku wa jana walidhihirisha kwamba bado wapo wapo sana kwenye Champions League baada ya kufanikiwa kufuzu michuano ya mabingwa barani Ulaya, kwa sababu ile top 4 ndio ilikuwa inasubiriwa kwa hamu baada ya Internazionale Milan kujulikana kuwa yeye ndio bingwa wa ligi kuu soka nchini Italia, Italian Serie A. Na top 4 ipo kama hivi: Internazionale Milan mwenye alama 91, akifuatiwa na AC Milan mwenye alama 79, akifuatiwa na Atalanta mwenye alama 78 na Juventus mwenye alama 78. Na nafasi ya tano inakamatwa na AC Napoli mwenye alama 77 na nafasi ya sita inakamatwa na Lazio mwenye alama 68. Hao ndio watafuzu Europa League, Lazio na Napoli, lakini Juventus, Atalanta, Milan na Inter wao wataenda Champions League. Na comments zilikuwa nyingi kwa mashabiki baada ya kuona klabu ya Juventus haikuwa kwenye mwenendo mzuri wa kumaliza ligi, na wengi waliitabiria kwamba huenda ikashindwa kabisa kufuzu Champions League. Lakini jana Napoli alipata sare ya bao 1-1 mbele ya Hellas Verona, na hivyo basi ilikuwa ni alama kubwa sana kwao wamezipoteza, kwa sababu Juventus ushindi wa goli 4 umewasogeza mpaka kwenye nafasi ya 4 na akiwa na alama 78. Lakini pia nikiangalia rekodi ambayo ameitengeneza jana Ronaldo, na ndio swala ambalo nimeona pia nikusogezee kwa namna ya tofauti. Bwana Cristiano Ronaldo yeye amemaliza ligi hiyo akiwa ni kinara wa magoli bwana, na kufanikiwa kufunga magoli 29, akifuatiwa na Romelu Lukaku mwenye magoli 24, akifuatiwa na Muriel mwenye mabao 22, Vlahovic yeye mwenye magoli 21 pamoja na Ciro Immobile mwenye magoli 20. Hiyo ni top 5 tu ambayo nimekutajia, lakini Ronaldo ana magoli 29 mwanamichezo. Lakini pia rekodi ambayo ameitengeneza Cristiano Ronaldo baada ya kuwa kinara na kuwa mfungaji bora wa msimu, bwana Cristiano Ronaldo anakuwa ni mchezaji wa kwanza kwenye historia ya soka tangu soka liumbwe. Ronaldo anakuwa ni mchezaji wa kwanza kuwa mfungaji bora kwenye ligi tatu tofauti ambazo ameshawahi kucheza. Naizungumzia EPL, naizungumzia La Liga, naizungumzia na Serie A, yani ligi kuu soka Uingereza, ligi kuu soka Hispania na ligi kuu soka ya nchini Italia. Ronaldo amekuwa ni mchezaji wa kwanza na ni peke yake ndio amewahi kufanya hivyo kwenye ligi tatu ambazo amewahi kucheza. Una comment gani pia juu ya hili? Dondosha comment yako hapo niambie. Lakini pia anahusishwa sana kujiunga na club za Manchester United, PSG. Wanaonekana wanahitaji huduma yake. Dondosha comment yako. Asalie Juventus, huenda akaipa Champions League kama alivyofanya kwa Man U na kwa Real Madrid, ama aondoke zake tu. Mimi naitwa Idmula, see ya.